Alethia Time. Alethia Time, saa ya kweli. Kwa vipindi vizuri vya mafundisho ya neno la Mungu, subscribe channel yetu, visikupite, share, like na kukomenti.
Filbert, nafikiri nilikujibu ya kwamba majina zinayo, lakini zitatambulika zaidi kwa kazi. Ndipo nitakurejesha sasa kitabu cha Isaya kinachosema na Isaya 11 mstari wa 2, Isaya anamtabiri Yesu Kristo atakayekuja kama chipukizi, na anatoa unabii kwamba na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana.
Amina mama.
Kwa hiyo roho za Mungu kwa mfano huo uliotajwa kitabu cha Isaya zina majina. Roho Mtakatifu yeye anaitwa Roho Mtakatifu, lakini roho nyingine zitatambulika kulingana na kazi zinazofanya. Haizina majina kama tunavyosema malaika Gabrieli, malaika Mikaeli, au kama wewe unavyoitwa Filbert. Roho za Mungu majina yake sio kama sisi. Roho zenyewe zinatambulika kulingana na utendaji kazi wake.
Ame mama.
Nafikiri nimekujibu vizuri, muda wetu unakwenda. Naomba sasa nisome, kuna swali lilitumwa kwa njia ya message. Huyu ni Emmanuel Zakaria anasema, je, ni roho gani inayokuongoza kufanya kitu fulani au usifanye? Emmanuel Zakaria yupo Kangae. Ni roho gani inayokuongoza kufanya kitu fulani au usifanye? Nitakujibu ya kwamba msukumo wa mtu kufanya jambo lolote waweza kuongozwa na roho aina mbili. Wewe kama Zakaria, wewe kama Emmanuel, kama tu binadamu, wewe pia umeumbwa, una roho. Maana mwanadamu ana kitu kinaitwa roho, ana nafsi na ana mwili.
Amina mama. Amina mama.
Kwa hiyo msukumo wa wewe ufanye nini, yale maamuzi yako ni vitu ambavyo vina operate kwenye utu wako binadamu katika sehemu ya nafsi na sehemu ya roho.
Amina mama.
Kule ndo kuna kitu kinaitwa maamuzi. Lakini tukiongelea neno na nataka nikujibu sawa na swali, roho inayokuongoza, namba moja, waweza kuongozwa lakini na roho yako mwenyewe. Ndio maana Biblia ina kitu kinaitwa tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima. Hivi ni vitu ambavyo havitokani na roho ya Mungu wala havitokani na roho ya shetani.
Amina mama.
Hivi vinatokana na wewe mwenyewe.
Ame mama.
Roho yako ina uwezo wa kukusukuma. Ndio maana Biblia inasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote na ugonjwa wa kufisha. Nani awezaye kujua? Kwa sababu moyo wa mwanadamu nao una hiyo nguvu ya kuweka msukumo ndani ya mtu, fanya kitu, fanya kitu. Na mara nyingine hata Wakristo tunajikuta tunapotea kwa sababu tunashindwa kutofautisha Roho Mtakatifu na roho zetu, wakati ambapo huenda si Roho Mtakatifu ni roho yako, au ni Roho Mtakatifu akiwa anatenda kazi na roho yako.
Alethia Time. Alethia Time, saa ya kweli. Kwa vipindi vizuri vya mafundisho ya neno la Mungu, subscribe channel yetu, visikupite, share, like na kukomenti.